Popote ulipo, ninawakaribisha katika mlipuko wa Injili na katika maana kuna vitu mbalimbali vinavyoendelea. Kwa hiyo lazima kama sisi watumishi, lazima kuna vitu tuviweke sawa, tuambie watu kile kitu ambacho kinaujia ulimwengu ni kipi. Ndugu msikilizaji, mahala popote pale, ni jambo la kuweza kumshukuru Mungu. Somo langu linasema, je, unapoyaona haya unafanya nini? Je, unapoyaona haya unafanya nini? Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, neno lako mchana wa leo, msikilizaji wangu mahala popote pale alipo, Baba, ninamweka mikononi mwako, kamsaidie, kampiganie. Mwenyezi Mungu kampiganie kila hatua na kila aina na chochote anachokipitia mahala popote pale. Mungu kawasaidie, kawapiganie. Jehova Mtakatifu, ninaomba kwa nguvu zako na Roho yako Mtakatifu, Baba, ninaachilia neema na baraka zako pale ambapo shetani anatukatisha tamaa. Baba, katuinue kiroho, katuinue kiafya. Mungu Mtakatifu, kuna msikilizaji wangu huyu, mwingine yuko hospitalini, mwingine yupo gerezani, mwingine anaumwa, mwingine amechoka, mwingine ametapeliwa. E Mungu, kawafariji, wewe ni mfariji pekee. Baba, tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Ndugu msikilizaji wangu, masaa haya pasipo kupoteza muda, nimekuja na somo linalosema tunapoona matukio yanayoendelea hapa duniani, je, tufanye nini? Ama je, ufanye nini? Sikiliza, haya yote yanayotokea, Yesu Kristo alitabiri. Yesu Kristo alitabiri. Yesu Kristo wakati akiwa katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia, Bwana, tuambie dalili za kuja kwako na wa mwisho wa dunia. Yesu hakutuacha ukiwa. Yesu kila kitu alituambia, kila kitu. Ngoja niwaambie, kati ya vitu vibaya sisi Waafrika hatupendi kusoma. Hapo ndipo yani tumefungwa sana, hatupendi kusoma. Tunapenda kusikiliza vitu vya udaku, kufanya nini, lakini kusoma hata vitabu, kusoma hata nini. Kuna mwingine anakuambia, mimi bwana hata nikisoma Biblia sielewi, nina usingizi. Sikiliza hili neno, hili neno la Mungu, hili Biblia. Mungu amejifunua kupitia neno lake. Na ndio maana shetani lazima akupige sana kwenye usingizi unapoishika Biblia. Kwa nini? Kwa sababu ni neno lililo hai. Sikiliza, kwenye Biblia kila kitu kipo. Ukitaka si uchumi mzuri, ukitaka si muishi vipi na mume wako, si ukitaka vipi mchumba aliye bora, kuna kila kitu. Yaani Biblia imesheheni kila kitu. Mimi nasema hivi, na ndio maana sikiliza, shetani mbinu anayotumia, hataki watu wasome neno, hataki watu wasome Biblia, kwa sababu anajua wakisoma Biblia watajua madanganyo ya shetani. Na ndio maana wakati Yesu alimshinda shetani kwa kusoma, akasema imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Umeona vitu kama hivyo, kwamba shetani alishindwa kwa sababu Yesu alisoma imeandikwa. Kwa sababu, na ndio maana nasema hivi, sisi tusome neno. Nataka nikwambie, shetani ana mpango sana kuharibu familia za watu, kuharibu fikra za watu. Na ndio maana kuna vitu vingi vinatolewa mwendelezo. Umeona? Kuna vitu vingi, yani shetani anataka kukoroge. Kwa nini nikwambie? Hebu mpe Mungu nafasi, soma hiki kitabu. Biblia ni taa na mwangaza wa maisha yako popote pale unapokuwa. Usiku soma, jisikie, uwe na hamu. Sikiliza neno la Bwana nasema hivi, siku za mwisho kutakuwako na njaa. Si njaa kukosa chakula, bali ni katika neno la Mungu. Sikiliza, tunaposoma Biblia, tunaposoma neno, kuna vitu, kuna fahamu lazima vitatokea. Kwa nini nachosema hivyo? Sasa wakati sasa nirudi kwenye mada yangu. Wakati sasa Yesu Kristo anaondoka na wanafunzi wake, wako katika ule mlima wa Mizeituni. Kumbuka Yesu amekamilisha kila kitu cha hapa duniani. Sasa Yesu anawaaga wanafunzi wakiwa na huzuni. Yesu ameketi katika ule mlima wa Mizeituni, ametulia pale, wanafundishana na wanafunzi Mbinu zote za kivita, vita ya kiroho, kuna kitu fulani Yesu alizungumza. Sikiliza, popote pale ulipo, na kwamba ili fungu unalisoma kwa sababu ni mazungumzo ya Yesu mwenyewe. Sikiliza, soma hili fungu Mathayo 24 na ule mstari wa kwanza. Mathayo 24 mstari wa kwanza. Ngoja tusome. Ngoja tusome Mathayo 24 mstari wa kwanza. Mathayo 24 mstari wa kwanza. Kuna kitu Yesu alikizungumza pale. Kuna kitu Yesu alikizungumza pale. Nataka nikwambie ili ndo uone jinsi shetani anavyotumia madanganyo ya vitu vingi. Inasema hivi: Yesu akaenda zake akatoka hekaluni, wanafunzi wake wakamwendea ili kumwonyesha majengo ya hekalu. Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni hayo yote? Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoshwa. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watadanganya wengi. Mstari wa 6. Yesu anasema angalieni msidanganywe, kwa sababu makristo wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Sikiliza, Yesu anasema hawatadanganya mmoja, makristo wa uongo. Sikiliza, shetani amepanga watumishi feki na watumishi hewa. Haya maandiko yapo, haya ni mazungumzo ya Yesu. Tatizo watu hawataki kusoma. Hivi vitu vilitabiriwa na Yesu. Tunapoviona hivi vitu vilitabiriwa. Sikiliza mstari wa 6. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita, angalieni msitishwe, maana hayo yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme, na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate ziki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na kusalitiana, kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sikiliza, Yesu Kristo anawaambia manabii wengi watatokea na kudanganya wengi. Maelfu ya watu watadanganyika kwa sababu shetani atakavyotumia hiyo miujiza. Sikiliza rafiki yangu, kuna miujiza, hii miujiza tunayoiona bado ni cha mtoto sana. Kuna miujiza shetani amepanga, miujiza amepanga shetani. Atatengenezwa Yesu feki. Anakuja, anatokea, anasema nyewe hapa mna shida gani? Na watu si wana shida na fedha. Wewe unadhani watu wataomba nini? Bwana tuna shida na fedha. Ananyosha mkono. Mamilioni anashuka, utashindwa kumwamini? Lazima utamwamini. Ndio maana Yesu ametoa tahadhari sana kuwa makristo wa uongo watatokea na manabii wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sikiliza, nataka kukufafanulia. Haya ni maneno ya Yesu wakati anazungumza. Sikiliza mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Sikiliza, hapa nakwambia mtakapoliona chukizo la uharibifu. Sikiliza, kuna machukizo la uharibifu limesimama patakatifu, ambapo hapa nataka nizungumze. Kuna baadhi ya watu wanafundisha kuwa kanisa litakuwa limetwaliwa, kanisa litapitia kwenye ziki. Lakini nataka nikwambie, kanisa litapita kwenye ziki. Yesu amezungumza kwamba mtapelekwa mabarazani, mtauawa, mtafanya nini? Kwa maana yake kanisa litapita kwenye ziki, watu wa Mungu watateswa sana. Na ndio huo mpango wa shetani, na ndio huo mpango ambao umeandaliwa, ambao unaandaliwa. Sikiliza rafiki yangu nikwambie. Ukisoma ule mstari wa 17 na wa 22, na kama siku hizo zisingefupishwa asingeokoka mtu yoyote. Umeona? Kwa maana watatokea Makristo, mstari wa 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa. Sikiliza, mstari wa 24 anakuambia watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo na kutoa ishara kubwa. Maana ni kitu, manabii wa uongo na makristo wa uongo na kutoa ishara, watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule. Sikiliza, sikiliza nikwambia rafiki yangu mpendwa, watatoa ishara.
Watatoa miujiza. Yamkini hapa anayetafutwa ni yule anayemwabudu Mungu, anayemwabudu Mungu wa haki. Anayemwabudu Mungu wa haki. Sikiliza nikwambie, kuna tukio kubwa linalokuja mbele. Haya yote ni maandalizi, ni miemuko, maandalizi ya ile vita. Na vitu vyote tunavyoviona, manabii wanaandaliwa. Leo hii kuna mtu anajiita ni Yesu, leo hii mtu anajiita ni Mungu. Mimi kama mimi havinipi shida kwa sababu nimekula gombo, nimesoma neno liko hapa. Yaani hata kama atakuja nani atoe ishara, nimesoma. Kwa sababu sikiliza nikwambie. Sikiliza, Biblia inasema, sikiliza, tunaposoma mwachunguza maandiko kwa kuwa mwadhani ndani yake kuna uzima. Tunachunguza neno la Mungu kwa kuwa tunajua ndani yake kuna uzima, na ndio maana lazima tuepukane na madanganyo yanayokuja. Tunaona kabisa jinsi shetani anavyoandaa. Kwa mfano shetani anaandaa kwenye maprogramu huko, anaandaa kwenye maprogramu, kwenye ma TV, wale wanaomiliki mataasisi ya TV, lakini hapa sipo kushambulia taasisi fulani ya nani, lakini nashambulia shetani jinsi anavyopanga. Umeona? Leo hii angalia jinsi shetani anavyopanga kuhusu watoto. Mtoto anaangalia makatuni, yani yale anamjenga. Mimi zamani nilikuwa naangalia sana movie hizi za kivita hizi zilinijenga sana sana. Umeona? Kwa shetani hataki watu wasome, yani anakupotezea ule muda. Na ndivyo hivyo shetani anachokifanya. Sikiliza nikwambie, rafiki yangu mpendwa, hivi vyote vinavyotokea hapa duniani ni maandalizi ya kwamba kuna kitu kinatokea. Na ndio maana tunavyoona vitu mbalimbali, vitu vyote Yesu Kristo alivyotabiri, tunaona maandalizi yote. Yaani tena nakwenda kwa haraka mno. Sikiliza, ngoja nikwambie, tunaishi katika wakati ambao lazima Mungu atasema kila mtu ajiponye nafsi yake. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, siko hapa kushambulia sijui nani, niko hapa watu tusome neno la Mungu. Na ndio maana unaweza ukaenda sehemu unamkuta mtumishi mwinjilisti hataki waumini wake wasome neno, hataki wawe na Biblia, hataki wajifunze neno, hataki, anataka tu yani yeye anavyotamka. Yesu alizungumza. Ukija mstari wa nimekusomea mstari wa 24 pale. Ukisoma mstari wa 25. Sikiliza mstari wa 25. Yesu anasema hivi, tazama nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu mstari wa 25, tazameni nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu alitoa onyo. Kwa lazima watumishi, lazima tusimame tuambie watu ukweli kwamba jamani, hiki ni kibaya. Yesu anasema tazameni nimekwisha kuwaonya mbele yale yatakayotokea. Sikiliza, wakati Yesu anakwenda kusulubishwa, aliwaambia wanafunzi, mimi nafanya hivi, naenda kufanya hivi. Lakini wale wanafunzi wa kuamini alikuwa anawafundisha kila siku. Lakini alipotokea walitaka wengine wakamkana, wengine wakafanya nini? Na ndio hicho ninachokuambia. Yesu anasema nimetazameni nimekwisha kuwaonya mbele. Yesu ametuonya mbele yale yote yanayoendelea na vitu vingi vinavyotokea mara popote pale ni hatari. Sikiliza nikwambie rafiki yangu mpendwa, tunaishi hiki kizazi ambacho tunakwenda kufunga historia ya ulimwengu. Ni mambo mengi yanayotokea, ni vitu vingi sana. Sikiliza, ili fungu ni muhimu sana kwako, na sitaki nikuchanganye mafungu mengi. Mimi ili fungu na huwa nalipenda sana kulisoma, Mathayo 24, kwa sababu ni mazungumzo ya Yesu na wanafunzi. Alikuwa akiwapa utaratibu jinsi mambo yatakavyokuwa mbele. Sikiliza, Yesu ametuonya. Ametuonya kuhusu makristo wa uongo wanavyotokea, manabii wa uongo wanapotokea, makristo wa uongo wanapotokea. Wamejipanga hao, kwa sababu hili ni kundi la shetani. Wale wamechukua mikataba ya shetani, wamejiungamanisha na mikataba ya shetani. Sikiliza, wamedhaminiwa na shetani na Lucifer mwenyewe. Shetani amejipanga kusudi aweze hapa. Shetani anamtafuta mtu anayemwabudu Mungu wa kweli. Na ndio maana mimi sitishiki. Kwa mfano, kuna watu wengi wanatoka. Nimemsikia kuna mtumishi mmoja, yani kuna watumishi wengi mpaka saizi mtu anataka aabudiwe, mtu anashujudiwa, mtu anafanya nini? Sikiliza nikwambie, viko vingi vitatokea, lakini Yesu alitabiri kwamba mnapoyaona haya changamkeni. Huu wakati sio wa kulala rafiki, my friend, huu wakati sio wa kulala. Mara popote pale ulipo, Ukiwa South Africa, ukiwa Marekani, ukiwa Japani, ukiwa India, ukiwa Uganda, ukiwa sui Zambia, ukiwa sui Italy, ukiwa wapi, popote pale ulipo. Sikiliza, huu wakati sio wa kulala, tuko kwenye vita. Sikiliza rafiki yangu mpendwa, fungu langu la mwisho. Nataka nisome kile kitabu cha Waefeso 6. Waefeso 6 uone vita tulionayo. Waefeso 6, Waefeso 6 na ule mstari wa 10. Waefeso 6 mstari wa 10. Nasema hivi: hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya wapepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Umesikia? Yaani katika ulimwengu huu tunapambana na nguvu za giza, juu ya majeshi wabaya. Wapo huko huko, yaani wapo huko katika nguvu, lazima tuvunje zile nguvu. Matayarisho yote walioyapanga tuweke honyo. Biblia inasema tuzidi kuonyana kila siku, kila saa. Rafiki yangu, tuko huu wakati sio wa kufanya mchezo. Kama kuna mambo tulifanya mchezo, haya mambo ya wakati huu tuko serious, tuko serious kutafakari ukuu wa Mungu. Asante kwa kunisikiliza. Mimi naitwa Mwinjilisti William, mwinjilisti asiye na mipaka mahala popote pale. Mwinjilisti asiyokuwa na mipaka na neno la Mungu, mwinjilisti asiyokuwa na mipaka wa neno la Mungu mahala popote pale. Mimi naingia na kibali, sina cha kibali, si passport, na ndio maana hata hapa watu wa South Africa wa wapi wananisikiliza wapi, hakuna cha mipaka. Kwa sababu sikiliza, ukisoma kitabu kile cha Mathayo 28 mstari wa 19 inasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwafundisha kuyashika yote niliyoamuru. Mimi niko pamoja na nini nanyi. Umeona, hadi ukamilifu wa dahari. Nendeni mkawafundishe yote niliyoamuru. Kwa hiyo na sisi tunatoa yale yote Kristo aliyotoa. Kwa manake sisi kwamba yale yote ambayo Kristo amesema kwamba tujifunze, lazima tuyapeleke watu waweze kutambua. Rafiki yangu, mahala popote pale ulipo, ninakusihi sana kwa neema ya Mwenyezi Mungu, tafakari sana huu muda tulio nao. Sio muda tena wa kucheza, sio muda tena wa kucheka kwenye dhambi. Angalia jinsi shetani alivyojipanga pamoja na manabii, pamoja na mitume wake wa uongo, walivyojipanga kuivuruga dunia, walivyochukua mikataba ya kuchukua fedha zilizokuwa za halali. Sikiliza, ili kuvuruga watumishi wa Mungu. Sikiliza, hata kama watumishi wa Mungu watapeleka injili kwa shida, lakini injili ya kweli itafika, itafika tena iliyo salama na iliyo nzuri. Mara popote ulipo, mara popote pale ulipo, mgeukie Mungu. Hali ya dunia sio nzuri, watawala wamechanganyikiwa, kila mtu amechanganyikiwa, kwa sababu shetani anajua wakati huu anatuma makombola, kama nilivyokusomea kile kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 10. Tuzidi kuwa hodari katika Bwana. Vita vyetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni katika falme, juu ya wakuu wa giza. Sisi tunashambuliana na zile nguvu zisizoonekana, zile nguvu zisizoonekana. Kwa hiyo rafiki yangu, mara popote ulipo, ninakusihi kwa neema ya Kristo, ninakusihi kwa neema ya Kristo. Dunia tulionayo si tena dunia ya kuanza kushambuliana, sijui kwa nini. Hapana, tukae, tukae. Hali ya dunia sio nzuri, hali ya dunia imetabika kabisa. Basi nakushukuru sana kwa kunifuatilia, endelea kunifuatilia na Mungu akubariki, akutunze kwa jina la Yesu Kristo, amen. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa msikilizaji wangu huyu mahala popote pale halipo. Hebu kamsaidie kusoma neno lako, kamsaidie, kamfungue. Hebu Baba, mwingine ana uchumi mzuri, mwingine ana kila kitu, ana magari, ana nini, hana amani pale alipo. Kampatie amani pale alipo. Hebu Baba, mwingine anahangaika ataishi vipi na mume wake, mwingine anahangaika ataishi vipi na mchumba wake. Hebu Baba, kawapatie neema mahala popote pale walipo, kawasaidie, kawapiganie kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen.